Naam, mtazamaji wa YouTube channel ya East Africa TV, wakati huu ambao tunaendelea kusikilizia ujio wa sikukuu kubwa kabisa ya Eid al-Fitr, bado zile breaking news zinaendelea kuwasili, taarifa mbalimbali kutoka kwenye vyanzo, hususan ile mikeka ya mama. Na kubwa hapa kuna mkeka bwana wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameshafanya uteuzi mwingine, na kama ilivyoada huwa tunakuwa wa kwanza kukufahamisha nani yupo kwenye mkeka na yupo katika nafasi gani, ili basi usipitwe na taarifa ambazo zinajiri. Na hii ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu ya Tanzania Zuhura Yunus akisema kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi kama ifuatavyo, ambapo amemteua Jaji George Masaju kuwa mshauri wa rais masuala ya sheria, yaani advisor to the president legal affairs. Jaji Masaju huyu ni jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma, na uteuzi huu umeshaanza tarehe 20 mwezi huu wa Aprili mwaka huu. Na vile vile amemteua Dr. Richard Stanislaus Muyungi kuwa mshauri wa masuala ya rais, masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na mazingira, yaani advisor to the president climate change and environment. Kabla uteuzi huu, Dr. Muyungi alikuwa meneja wa mazingira katika shirika la umeme Tanzania TANESCO. Na huu uteuzi wa Dr. Richard Stanislaus Muyungi umeanza rasmi tarehe 19 mwezi huu wa Aprili mwaka huu 2023. Huo ndo mkeka ambao umetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus, na nakukumbusha ni kumteua Jaji George Masaju kuwa mshauri wa rais katika masuala ya sheria, halikadhalika Dr. Richard Stanislaus Muyungi kuwa mshauri wa rais katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na mazingira. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii inayoitwa East Africa Television. Eid Mubarak.